Kukufa sijui ni kawaida ya huku, sijui ni maisha ya huku, sijui.
Mhm.
Wakati alikufaga juu mimi nilikuta maiti, alikauswa, akawekwa pahali kanyumba kamejengwa vizuri sana, kako na dhahabu tupu,
Mm.
pahali pazuri sana pasafi, lakini amekauka, amekauka, yani unamwona tu ni mtu lakini hayuko.
Mm. Mm.
Juu nilikuwa namlalia naambiwa nimtingizie mpaka mimi nimwage,
Kai.
yani nimfanye kenye, yani kama bibi ya mtu.
Mm. Mm.
Mimi penye nilikuwa nafanyiwa niambiwa ndio nilikuwa nafanya. Mimi niliendelea tu na kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kila Saturday tulikuwa tunalala na maiti, nilikuwa nalala na yeye.
Mm. Mhm.
Mimi nikaendelea mpaka nikawa sasa ni kama nimezoea. Ikafika pahali mimi nikamwambia, ai, hii maisha hata mimi sijawahi kulala na maiti.
Mm.
Akaniambia huyo sio maiti, huyu ni brother yangu na sisi ni mapacha na kulienda hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe sio wa kwanza kuandikwa hapa.
Mhm.
Tulikuwa tumeandika kijana na roho yake ilikataa kijana.
Eh,
Hata nafikiriaga huku tu, hata nikikaa hivi, kuna siku nasikiaga yani niko huku, hata saa zingine nikilala nasikia niko huku,
unaota.
naonaga niko huku.
Mm. Sasa kutoka huo wakati sasa ndio shinda ya halo, habari ya leo?
Mzuri sana.
Ehe, karibu sana hapa. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie stori yao. Nikikuangalia hivi naona mavazi kuna vile iko, naona kuna vile umejivaa, sijui kwa nini, utatuambia stori yako. Lakini kabla tuendelee, ningeomba utuambie majina na utuambie umetokea wapi.
Kwa majina naitwa Priscilla Rogoro kutoka Narok County.
Mhm. Mhm.
Huku ndio nimezaliwa na nikasoma mpaka nikapata kazi huku
Mhm. Mhm.
na nimelelewa huku.
Okay. Safari yako Priscilla inaanzia wapi? Ndio tuweze kushika maneno maisha yako vizuri vile imeendelea.
Safari yangu ni ndefu sana.
Mhm.
Mimi mji nilizaliwa, tulizaliwa tukiwa wawili, mimi na brother yangu,
Mhm. Mhm.
na wakati hiyo kulikuwa na vita ya Kimasai
Mhm.
na tukapoteza mama na baba.
Mhm.
Wakati tulipoteza wazazi, tukawa sasa kwetu tuna shida,
Mhm.
tukawa ni mimi na brother yangu sasa na anti wa sisa ya mama yangu.
Mhm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa familia.
Mm. So maisha ikaendeleaje sasa? Tupeleke through your story ndio tuelewe vizuri imekuwaje.
Maisha ikawa kuna shida juu ilitulemea
Mhm.
mpaka ikafika wakati sasa nikaona mimi na my brother hatuna kusoma, hatuna masomo, hatuna mtu wa kutusomesha juu naye ule anti wetu hakukuwa na kazi juu sisi tulikuwa tumezaliwa Islamu,
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
hatukuwa na shamba huku, tulikuwa tumezaliwa huku mashambani ya huku, na wakati vita ilikuja sasa ikawa hatuna namna, hatuna makao.
Mhm. Eh. Mm.
Huyo anti wetu akatuchukua akatupeleka Narok Town, akakomboa nyumba huku.
Mhm.
Tukawa sasa hatuna shule, hakuna kwenda shule, ni kuenda sasa vibarua.
Mm.
Tukaanza kulimalima huku viazi, tunaitiwa vibarua mimi na ndugu yangu, mpaka ikafika wakati mimi nikachoka,
Mhm. Mhm.
juu mimi ndio nilikuwa mkubwa kwetu.
Yeah.
Nikaambia ndugu yangu, mimi nitafuta kazi ingine, wadhani nitafute kazi ya nyumba
Mm.
ndio nikusomese.
Mhm.
Na tukaongea vizuri na ndugu yangu, na mimi nikamuacha hivyo. Nikaanza kusurura huku nikitafuta kazi, nilikuwa napata vibarua ya kufua nguo, vibarua ya nyumba hivi tunafanya, nakomboa nyumba, tunakaa na ndugu yangu na anti wetu alikuwa huku bado, lakini hatukuwa tunakaa pamoja, alikuwa nyumba yake kando.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tukaendelea na maisha na ndugu yangu. Kuna siku ilifika, mama moja akasikia ninatafuta kazi.
Mhm.
Huyo mama akasema kuna watu wanachukuana kwenda Saudia,
Mhm.
na mimi nikawa mmoja wa kuchukuliwa na huyo mama.
Mm.
Na penye nilichukuliwa kulingana na dada ya mama yangu penye alisema, wakaongea na huyo mama, lazima nitae.
Mhm.
Wakafanya kila kitu juu chini, nikapata mpaka passport nini,
Mhm.
na nikawa sasa niko safari ya kuenda.
Mhm.
Nilikaa kama muda ya miezi 4 kama sijaenda, lakini nilikuwa tu ninaenda.
Mhm.
Sasa wakati ya kuenda tulienda tukiwa wasichana wanne,
Yeah.
mimi na msichana na wasichana wawili. Mmoja alikuwa Masai, hao wengine walikuwa Kikuyu,
Mm.
na kila mtu alikuwa ametafutiwa kazi pahali ataenda.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi safari ikafika, tukasindikizwa mpaka Nairobi na tukaenda.
Mhm. Yeah.
Tulipanda ndege kama saa 11 ya jioni,
Mhm.
na pahali tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunaambiwa ni kazi, kila mtu anaenda kazi, yani baki bali bali, hakuna mtu alikuwa anaenda kazi na mwingine.
Mm.
Sasa ni kuenda, tulienda na tukaenda. Kuenda tulipanda tu ndege na kila mtu akakuwa amegojewa.
Mhm.
Makaratasi tulitoka naye hapa, kila mtu alikuwa anagojewa na mtu wake, kila mtu alikuwa anagojewa na mtu wake.
Mhm. Mhm.
Mimi wangu wakanichukua, walikuwa wameningoja, nikatoa makaratasi yangu, wakasoma, nikaingia kwa gari.
Mhm. Mm.
Hawa wengine hivyo hivyo, kila mtu anaenda na njia zake.
Mm.
Mimi kwenye nilienda nikasikwa vizuri sana.
Mm.
Kulikuwa kwa mabrothers walikuwa mapacha, lakini hao mabrothers walikuwa wameoa msichana mmoja wakiwa mabrothers, mapacha hao wawili.
Eh. Mm. Kwa kawaida tumezoea mwanamke, wanawake wawili wanaolewa na mwanaume mmoja, lakini hii sasa ni tofauti.
Sasa
Mhm.
hawa walikuwa twins wakaoa msichana mmoja, hao wawili.
Mm. Mhm.
Sasa huyu mmoja alikuwa anakasirika juu alikuwa anasema huyu mkubwa, huyu alitoka wa kwanza ndio alitangulia huyu msichana.
Mhm.
Alikasirika akakunywa sumu akakufa.
Mm.
Kukufa sijui ni kawaida ya huku, sijui ni maisha ya huku, sijui.
Mhm.
Wakati alikufaga juu mimi nilikuta maiti, alikauswa akawekwa pahali kanyumba kamejengwa vizuri sana, kako na dhahabu tupu,
Mm.
pahali pazuri sana pasafi, lakini amekauka, amekauka, yani unamwona tu ni mtu lakini hayuko.
Mm.
Lakini alikuwa kwa hiyo boma yao, boma ya kina hawa yani boma hii ni ya mama yao.
Mhm.
Sasa huyu kijana mmoja akawachwa na huyu bibi.
Mhm.
Mimi kufika huku nikakaa, tukalala, asubuhi nikaamuka, hakuna kazi tunafanya. Nikaambiwa penye hii nimetoka safari ndefu nipumzike, nitaambiwa kazi nitafanya.
Mhm.
Mimi nilipumzika kama wiki moja. Hakuna kazi, ni kuamuka tu, kukula, kuoga na kulala. Kukula, kuamuka, yani hakuna kazi nafanya, ni kuoga tu.
Mhm. Mhm.
Nakaa starehe huku, kulikuwa na starehe.
Mm.
Sasa hata mimi siku moja nikauliza huyo msichana tuliwachwa na yeye, juu alikuwa msichana mdogo. Nikamuuliza, sasa nilikuja kazi gani? Akaniambia utaelezewa. Mimi nikaendelea tu na kuvumilia na kunyamaza tu juu sijui ni kazi gani nimekujia, juu hakuna kazi inaendelea hapa.
Mm.
Juu mpaka kupika ni yeye kila kitu. Yaani hakuna kazi mimi nilikuwa nafanya huku. Mimi kumaliza wiki moja, mimi nilianzia Monday.
Mm.
Siku ya Monday ndio nilifunguliwa kwenye huyo kijana alikauswa akawekwa
Mm.
huku Saudi.
Mhm.
Nikaambiwa sasa, kutoka leo kazi yako ni hii. Unaosha huyu mtu,
Ah, Priscilla.
unampangusa, unampiga marasi,
Mm. Unaosha hii maiti.
unampiga marasi,
Mm.
unamuacha hivyo. Hiyo nyumba haikukuwa inafunguliwa na mtu hata moja.
Mm.
Ni huyu ndugu yake, huyu mapacha mwenzake. Yeye ndio alikuwa anafungua ya hiyo nyumba, ya hiyo room huyo kijana alikuwa amewekwa.
Mm.
Huyo kijana alikuwa amewekwa na mashini. Mashini hiyo kutoka hapa kwa kiuno, hapa hivi mwili umefika, miguu imefika hapa kwa joint ya nini? Ya hips.
Mhm.
Hapo ndio alikuwa anajiinua. Hiyo mashini inafinywa, halafu anainuka juu kidogo, anarudi anarudishwa chini.
Mm.
Mimi niliendelea tu na kazi na kumpangusa asubuhi na kumpiga marashi. Huyo kijana alikuwa anafungua, anasimama hapo kwa mlango.
Mm.
Kuna kitanda kingine hapo pia cha sahabu tu. Huyu alikuwa anakalia.
Mhm.
Anaona penye nafanya, anatoka anafunga mlango. Nikimaliza kazi yangu anafunga anafunga na yani alikuwa anafunga na lock.
Mhm.
Siku ya kwanza nilistuka sana. Mpaka machozi nikalia. Nikauliza huyo msichana, sasa hii kazi nitaweza kweli?
Mm.
Hakuniongeza. Mimi niliendelea na hiyo kazi. Kuanzia sasa
Unaingia unampanguza.
nampanguza, nampiga marashi, naye huyu kijana anamfungia.
Mhm.
By the way alikuwa amekauswa, hakukuwa yani alikuwa amewekwa vizuri.
Mm.
Mimi nikaendelea tu na hiyo maisha. Wiki sasa ikaisha. Siku ya Saturday na Sunday nikaambiwa niende nimalize kuoga tuende sasa.
Mhm.
Saa ya jioni kama saa kulikuwa kitu kama saa 2 hivi.
Mhm.
Tukaingia huko, nikaambiwa sasa utakuwa ukilala na huyu
Kulala na nani?
maiti. Mimi nilikuwa nalala na yeye Saturday na Sunday.
Mm.
Saturday, every Saturday, Sunday. Nilikuwa natoa nguo zote na yani nilikuwa natolewa nguo zote, sina nguo.
Mm.
Sasa mimi naenda namulalia. Kumulalia hii chuma, hii mwili yake ya kiume ni kama ilikuwa na chuma.
Mhm.
Juu nilikuwa namulalia naambiwa nimtingizie mpaka mimi nimwage.
Kai.
Yani nimfanye kenye yani kama bibi ya mtu.
Mm. Mm.
Mimi penye nilikuwa nafanyiwa, niambio ndio nilikuwa nafanya. Mimi niliendelea tu na kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kila Saturday tulikuwa tunalala na maiti. Nilikuwa nalala na yeye.
Mm. Mhm.
Mpaka asubuhi.
Mhm.
Na huyu ndugu yake alikuwa analala kwa hii kitanda ingine hapo.
Mhm.
Na kabla hiyo ndugu yake ndio alinitangulia kulala na mimi, ndio niende nilale na ile maiti. Mimi niliteseka mpaka nikakuja nikazoea.
Mhm.
Siku moja nilimwambia mimi nasikia mwili yangu imeisha maji, juu hata huyu msijui kama ni chuma ako naye, hata mwili yangu nasikia ananiharibu.
Mhm.
Akaniambia sasa unataka aje? Nikamwambia mimi nimechoka. Akaniambia hapa huwezi toka mpaka umalize mwaka na yeye. Nikamwambia utafanya hivi, mwenye alinilete hapa umpigie simu umwambie akuje anichukue. Akaniambia mpaka mwaka uishe. Mimi niliendelea na hiyo kazi na hakuna kazi ingine niliandikiwa huku.
Ni kulala na hii maiti.
Alikuwa anafinya hiyo mashini, huyo mtu akilala amenyoroka, amenyorosa mpaka miguu.
Mm.
Wakati huyo kijana ameingia, tumeingia huku na yeye anasukua, anafinya, kuna pahali alikuwa anafinya hii, anajiinua hapa kutoka hapa mpaka kwa kiuno, yani anajiinua na juu.
Mm.
Mimi nikaendelea mpaka nikawa sasa ni kama nimezoea. Ikafika pahali mimi nikamwambia, ai, hii maisha hata mimi sijawahi kulala na maiti.
Mm.
Akaniambia huyo sio maiti, huyu ni brother yangu na sisi ni mapacha na kulienda hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Na wewe sio wa kwanza kuandikwa hapa. Tulikuwa tumeandika kijana na roho yake ilikataa kijana.
Eh.
Alikuwa ameandikiwa kijana, roho yake ikakataa kijana.
Mm.
Sasa penye nilisema nitafutie msichana, nilisema mwenye atapatikana, na wewe ulikuja hapa kazi na ulikuja kazi hii, hii ndio uliitiwa na hii ndio inatoka
Mm. Mhm.
msara yako.
Mhm.
Mimi nikasema hata kama ni msara hii, hakuna siku huyu mtu atafufuka,
Mhm.
hakuna siku atafufuka.
Mhm.
Na mimi nikiendelea na mwaka uishe nikiwa hapa, mimi ninaona nitakufa.
Mhm.
Nikaendelea tu na kufinyika na kukonda juu hata mwili yangu ilikuwa sasa inatoka mpaka damu damu damu.
Mhm. Mhm.
Juu huyu mtu, hii mwili ya huyu marehemu ilikuwa kama ni kitu, ni kama chuma imekaushwa, chuma ndio yamewekwa.
Yeah.
Sasa hiyo chuma ndio inawekwa kwa mwili yangu.
Mhm.
Mimi niliendelea tu na hiyo mashida. Siku moja nikaamuka kama nimeamua, nikaambiwa nikamuoshe, nikakataa. Mimi nilipigwa na chuma
Na huyo brother yake.
na huyo brother yake
Mm.
akanipiga, akanifuja mgongo, akaniambia ati mpaka pesa
Mhm.
anatumaga pesa nifanye kazi, na hiyo ndio kazi yenye niliitiwa.
Mm.
Siku moja akatoka akaenda, penye alitoka akaenda, huyo bibi yake akaniambia hapa ni kifo. Hata mimi kwenye nimevumilia juu ya shida hapa, juu nilikuja hapa, hawa watu sio watu wazuri.
Mhm. Mhm.
Kijana kutoka penye alitoka alienda akaita mama yake, mama yake akakuja.
Mm. Kwa mama yake alikuwa hai.
Mama wakina hao mapacha ni mama mzungu.
Mm. Aya.
Hii hawa watu ni weupe kabisa kabisa.
Mm.
Penye alikuja akakuja na vitu zinawaka moto. Nikaambiwa niangalie hiyo kitu, aliakisa kitu kama mshumaa.
Mm.
Akaniuliza, wewe unaombaga? Nikamwambia ndio. Unajua Mungu? Hebu angalie pale. Akaakisa kitu akaweka mbele yangu.
Mm.
Akaniambia uangalie hiyo kitu mpaka iishe moto.
Mshumaa. Mm.
Sio mshumaa, ni vitu ilikuwa inatoka kama Mimi nikaangalia tu, nikaangalia, nikaangalia mpaka hiyo vitu ikaisha moto.
Mm.
Wakati iliisha moto ikaanza kutoa moshi.
Mhm.
Mimi roho yangu ilikuwa inaomba Mungu. Akaniambia hiyo roho yako ya kuomba.
Pole pole.
Akaniambia hapa usiombe.
Mm.
Mimi nilikuwa naomba na roho. Juu penye niliangalia hiyo vitu ni kama ya devil worship.
Mm. Mhm.
Na nilikuwa tu naangalia mpaka iishe moto. Akahakisha ingine akaniambia ufunge roho yote. Mimi nilifunga roho, si kuomba. Lakini maombi nilikuwa nimeomba kwa roho yangu ikakaa. Nikaa tu kaa nimeangalia hiyo kitu hivi.
Mm.
Nikaangalia, nikaangalia, nikaangalia mpaka ikaisha moto. Wakati iliisha moto ilitoka moshi ya black. Ikakuja ikanifunika uso wote. Hata kuwaangalia hivi kuwaona hata siwaoni.
Mm.
Wakati hiyo moshi iliisha hivi, mimi nilijikuta niko peke yangu, na penye nilikuwa nimekalia sio huku nilikuwa nimekalia.
Mm.
Niko kwa ile maiti. Niko kwa ile maiti.
Uwe. Ngonja.
Sasa wakati hiyo moshi iliisha kabisa, kufungua macho hivi,
Mm.
nilijikuta nikiwa kwa hiyo nyumba ya maiti.
Mhm.
Sikujikuta kwa hiyo nyumba. Na nikajikuta nimemlalia yenye nafanyaga.
Huyo unamlalia venye
Mimi kumaliza kuangalia hivi nikakuta ndugu yake amekalia tu penye anakaliaka kwa kitanda kingine kiko hapo.
Mm.
Tukamaliza. Sasa ni asubuhi.
Mm.
Saturday na Sunday ni kulala kwa hiyo nyumba na hiyo maiti.
Mm. Mm.
Kutoka ni Monday. Monday asubuhi mimi ndio nikatoka, tukatoka na huyo kijana. Mimi nikaenda nikaoga, nikaenda kulala.
Mm.
Wakati huyo kijana alitoka akaenda, mimi tulikuwa tunaongea na huyo msichana. Huyo msichana alikuwa mzuri sana na alikuwa ananipenda sana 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 sana.
Mm.
Na
Huo bibi ya huyo kijana.
alikuwa ananiambia nivumilie tu, hiyo ni mashida ya huku Saudia.
Mm. Mm.
Hiyo ni mashida na lazima hiyo kitu inaendeleaga huku. Ati yani ananionyesha sio kitu mgeni.
Mhm.
Mimi ndio naona kitu mgeni. Na hiyo mapacha ndio wanafanyaga. Na lazima watafutie mfanyikazi, lakini sio mwanaume.
Mhm.
Mimi nikamwambia hii maisha imenilemea, na penye imenilemea mimi sitafanya kazi.
Mhm.
Maukuta ya huku ni ukuta mrefu sana yani kwenye yani ukuta ya huku ya gate mpaka gate ni kubwa sana, huwezi hata kutoka nje. Na mimi hiyo miaka nimekaa huku miaka miwili, nilikaa huku miaka miwili, mimi sikukuwa nimetoka nje hata siku moja.
Mm.
Nilikaa miaka miwili
Mhm.
na nikuvumilia mashida.
Mm.
Siku moja akaniambia, nikamwambia alikuwa anatoka, ako na gari huyo msichana,
Mm.
akafungua gate ndio atoe gari.
Mm.
Kabla gari itoke, mimi nilikuwa nimetoka nje ya gate na nikaenda bio.
Aya. Mhm.
Mimi penye nilienda nikakaa chini kujiuliza hii maisha ni gani.
Mm.
Kuna kijana alikuja akanikuta pahali penye nilitoroka nikaenda kukaa, akaniuliza ni shida gani. Nikamuelezea. Akaniambia, yani nikamuelezea penye nimetoka na penye sasa mimi nataka natafuta namna nirudi kwetu Kenya. Akaniambia penye utaenda kwetu, hata mama yangu anataka mfanyikazi, Lakini sijui kama atakuitikia juu nimekukuta hapa.
Mhm.
Juu tunatakaga mtu yani una book. Yani unaitagwa ndio ukitoka huku wewe ni wa huku, ni wa mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nisaidie tu. Alikataa kabisa. Nikakaa nikakaa usiku, nikaona usiku inakuja.
Mm.
Mimi nikajirudisha tu kwa ile gate. Nikakaa kwa hiyo gate. Kukaa kwa hiyo gate. Huyo madam tu anashughulika na mimi, ananitafuta, ananitafuta, ananitafuta mpaka usiku.
Ule bibi. Mm.
Alikuwa ananitafuta mpaka saa hiyo ya usiku.
Mhm.
Mimi nikaona sasa hapa kwa gate ndio nitakaa, ndio kama atakuja nikute hapa. Akitoka kunitafuta akanikuta kwa gate, akafungua tukaingia. Mimi roho yangu ikakataa kuingia kwa nyumba.
Mm.
Nikifikiria penye nitakuta huku na penye maisha nateseka huku. Mimi nikalala hapo nje. Mimi nilipigwa na shock.
Mm.
Sijui hiyo shock ya stima ilitoka wapi.
Mm.
Nduru nilipiga ikawaamusha. Kuamuka, huyo kijana aliniamukia kunipiga. Alinivuja hii mkono,
Mgani?
alinivuja na chuma.
Kijana mgani?
Kijana wa huku, wao mapacha. Wenye.
Alikukuta mahali ulikuwa umekaa?
Nilikuwa nimekaa nje.
Mm.
Akaniuliza kwa nini nakuja kuwatesa. Nilichukuliwa nikafungiwa kanyumba kengine kalikuwa na umbwa. Nikaambiwa kama sitalala na umbwa nilale na ile maiti yangu. Mimi nikaangalia hivi nikasema afadhali nilipelekwa kwa maiti nilale tu na maiti.
Afadhali maiti juu maiti hata haiko hai.
Nikafunguliwa. Nikasema afadhali kwa maiti. Mimi nirudi tu kwa maiti. Mimi nilivumilia. Nilikuwa tu navumilia mashida ya huku.
Mm.
Na mwenye kunisaidia atafute namna ndio nitoke huku ni huyu msichana.
Mhm.
Naye huyo msichana akaniambia, na mimi nikikusaidia na mimi nihame hapa nirudi kwetu. Naye kwa kina Hawa penye alikuwa ananielezea ni area ingine, sio area ya kina Hawa.
Mm.
Huyo ni kuletwa, aliletwa huku na hawa matwins. Huyo msichana.
Mhm.
Na hata yeye pia alikuwa anavumilia huyu aliwachwa. Huyu aliwachwa alikuwa mbaya sana.
Mhm.
Akanisaidia, akanitafutia namna. Na basa ule mwenye kunileta hapa alimpigia simu.
Mm.
Akamwambia mashida niko naye hapa. Na nitapandishwa ndege nirudi kwetu Kenya.
Mm.
Huyo msichana alifanya juu chini, akanisindikiza, akafanya kila kitu. Mimi nikatoka huku. Mimi kenye nilitoka naye huku ni dawa.
Mm.
Juu mimi nilikuwa napelekwa hospitali, nilikuwa mgonjwa, mgongo, nilikuwa nimefungwa mgongo. Hii spinal cord niliwekwa chuma.
Eh.
Hii mkono iko na chuma hii ukiiona hivyo.
Mhm. Imefungwa hivyo, iko na vidole.
Hii vidole haifanyagi kazi. Sifanyagi kazi na hii mkono. Alinigongea hapa na hapa hivi.
We.
Mimi alinipandisha ndege nikakuja.
Mhm.
Kenye nilikuja ni bagi iko pale, nimeweka pale. Bagi yenye aliniwekea dawa zangu na akaniwekea marisiti ya kununua dawa na akaniwekea makadi zangu za hospitali.
Mm.
Hiyo ndio nilifika naye hapa, sikukuwa na kitu kingine hata. Mimi wakati nilishuka ndege nilipelekwa Aga Khan nikatibiwa.
Nani anakupeleka na matibabu?
Nilipelekwa na mwenye kunipeleka huku, huyo mama.
Agent. Mm.
Naye huyo mama ndio alikuwa anatumiwa pesa zangu.
Na huyo kijana, huyo brother, huyo kijana alikuwa ameniandika ndio alikuwa anatumia, mwenye alinipeleka ndio alikuwa anatumia pesa zangu.
Mm.
Juu mimi sijui kulienda aje ndio awe akichukua pesa zangu.
Mm.
Mimi hakuna pesa nilikuwa nachukua huku.
Ah, hii shida yote kulala na maiti.
Miaka hiyo miaka miwili hakuna kitu hata teni hata nini, lakini yenye yani gharama walienda ni hiyo kunipeleka hospitali, na ni huyo kijana alinifuja fuja mpaka mikono mpaka mgongo mpaka wapi. Mwishowe ndio akanidunga na kisu hii matiti.
Mm.
Hata nikitoa nguo niko na alama mingi sana kwa mwili.
Mhm.
Hii matiti alinidunga na kisu, lakini matiti ya sijui haiponagi, haiponagi haraka.
Mm. Mm.
Hii matiti inatokaga chaa na finya na finya na finya, hii naipelekaga hospitali, napelekaga Kenyatta kuoshwa, napelekaga Kenyatta kuoshwa hii matiti.
Mhm. Mm.
Na kabla nipeleke ni mchango nafanyaga, watu wanichangie ndio nipate pesa ya kuenda kuoshwa.
Mm.
Ni walinidunga vibaya sana, alinidunga visu mbili. Sasa iko na shimu, inakuwaga na shimu mbili.
Mm.
Naenda kusafishwa na dawa, natumia dawa. Sasa huyo mama nikalazwa hospitali wiki moja, kutoka huko akanipeleka mpaka Narok.
Mm.
Kunipeleka Narok, alienda kunitupa kwa dada, kwa anti wangu.
Nyumbani kwenu.
Anti wangu akaniuliza, umerudi hapa na mwili hii na hukutoka na mwili hii?
Ulienda mzima, umerudi mlemavu.
Nikamwambia hivyo ndio kulienda. Akaniuliza iko wapi ile pesa umekuja naye? Nikamwambia mimi hata nimekuja hivyo hivyo, unaniona ndio nimerudi hivyo.
Mm.
Akaanza, nilikaa naye wiki kama mwezi mmoja tu, akaniangalia akaniangalia akaniangalia, akaona hata hakuna kazi nitaweza fanya juu hii ni huyu ni mgongo, siwezi kuinama, hii ni matiti, hii ni vinoda imejaa kwa mwili. Mpaka huyo kijana alikuwa ananichoma nafasi, hata nikitoa uone marema ameniweka nafasi ya stima.
Mm.
Alikuwa na kiza nafasi ya stima ananichoma mpaka huku kwa manyama ya mwili.
Mm.
Hati kwa sababu nimekataa kuosha hiyo maiti. Mimi nikakaa kwa huyo anti wangu.
Mm.
Anti wangu akakuja akafariki. Sasa kufariki, nikabaki mimi na ndugu yangu.
Mhm.
Hatuna kwa kukaa, hatuna nyumba, hatuna nini. Ndugu yangu naye akaoa. Sasa mimi nimebaki, sina mtu wa kunisaidia, sina nini, sina hata.
Mm.
Nikachukuliwa na mama mwingine. Sasa mimi hata pahali niko sina kwa kukaa, nakaa na huyo mama. Saa zingine hiyo nyumba tunakaa penye kunanyesha, tunakaa maisha baya. Mwili yangu haisikii mzuri na nimekosa pesa ya kuenda kusafishwa hii matiti. Naendaga kliniki kila mwezi.
Mm.
Ile madawa natumiaga ni madawa iko na pesa mingi na sio ya kumaliza hata mwezi, ya kuniosha ndio inamalizaga mwezi. Hii naye mkono inataka kutolewa hii chuma juu inakaa inaganda, inakaa inaganda.
Mhm.
Juzi ndio nilienda kliniki nikaambiwa iende ipigwe picha, sina pesa ya picha.
Turudi nyuma kidogo kwa ile nyumba, wakati uko unaenda kwa huyo mtu, umesema uko unaenda Saturday na Sunday. Kazi zako za kawaida zilikuwanga gani?
Kwa huyo
Huko Saudi?
na huyo maiti.
Hapana, kazi yako ya mchana na hizi siku zingine zenye uendi kulala.
Siku hii ingine sifanyi kazi, hakuna kazi.
Ah.
Nilikuwa nakula vizuri. Ni huyo msichana tulikuwa tunapika tunakula.
Mm.
Lakini funguo ya ile maiti ya ile nyumba iko na ndugu yake hawachi.
Mm.
Siku moja huyo msichana akaenda, huyu kijana sijui alipigiwa simu akatoka haraka haraka akaenda akasahau funguo ya huku kwa maiti.
Mhm. Mhm.
Huyo msichana akaenda akafungua kwa hiyo maiti, akaniita, akaniuliza unajua kusoma? Nikamwambia ni Kiarabu, wameandika na Kiarabu.
Mm.
Penye huyo kijana aliacha maneno wameandika hapo kwa kichwa yake hapa juu, juu ya kichwa yake hapa hivi.
Mhm.
Akasema hata akikufa asisikwe, akae hivyo na aletewe bibi.
Mm.
Yaani alisoma huyo msichana alisoma na Kiarabu ndio anielezee penye yani mpaka starehe huyo kijana alikufaga na kenye kilituma akufe ni uchungu ya ndugu yake, juu alisema ati yeye ndio ametangulia kulala na huyu msichana wa kwanza.
Mm. Mm.
Sasa akipata mimba, hiyo mimba itakuwa ya huyu ndugu yake. Sasa akakasirika, ndio akajifanya hivyo. Sasa naye akaandika maandiko hiyo, yani ni vile tu mtu anaandikaga nimefanya hivi juu ya ndio nimejivua juu ya nini.
Mm.
Sasa naye kwa hiyo kitanda penye alikuwa amewekwa kwa hiyo kanyumba, hiyo kitu ikaandikwa ikaandikwa ikaandikwa, sasa ikaa kama
Mhm.
makumbusho ya hiyo maneno yake.
Mhm.
Sasa hata ukiingia huku unasoma bila kuuliza swali.
Yeah.
Sasa mimi sijui, najua alikuwa wameandika na Kiarabu. Huyo msichana aliniambia ati wameandika hiyo na Kiarabu.
Mhm.
Sasa anasoma na Kiarabu, akinitafutiaga na Kiswahili ndio nielewe penye hiyo shida ilitokea.
Mm.
Sasa akafunga hiyo nyumba. Na hiyo nyumba kufungwa, hata huwezi kujua huyu kijana alijua aje tuliingia hiyo nyumba na huyu msichana.
Mhm.
Huyo msichana siku hiyo alipigwa vita. Juu hiyo nyumba alikuwa anasema ni ya yeye na ule bibi wa ndugu yake mwingine atakuja.
Mhm.
Lakini hiyo maiti haikukuwa inaitikia mwanaume.
Mm.
Juu mbele yangu kulikuwa kumeandikwa kijana na alikuwa anapigwa na maroho huku baya sana.
Mm.
Usiku mzima ati huyo kijana hakukuwa analala. Na huyo msichana hakukuwa ananificha kitu yoyote ilikuwa inaendelea huku.
Mhm.
Akaniambia hata huyo kijana penye alikuwa ananyongwa, akienda kuangalia hiyo maiti, kumugusa kidogo tu ananyongwa, ananyongwa, ananyongwa mpaka huyo kijana alitoroka, alienda tu na miguu, hata hajulikani penye alienda.
Mm.
Lakini akaniambia huyo kijana hakuna pahali ameenda, ako huko tu anahangaika, na alikuwa anaitio kazi.
Mhm.
Sasa mimi ndio nilivumilia. Na mwisho yangu ya kuanza kutoka huku ndio nilisikia hata mimi huyo mama wa huyo kijana amekuja akaniambia niangalie. Nikaangalia hiyo mfano ya huku ya mashaitani, sijui ni roho gani, nikajikuta tena niko kwa hiyo room na huyo maiti.
Mm.
Mimi nimesukumana sana na hiyo maiti.
Mhm.
Mpaka nikakuja nikasahau mpaka kuomba na nikaambiwa huku hakuna maombi. Sasa mimi nilikuwa nalia tu, nilikuwa nalia na roho yangu, nikaambia Mungu wangu siku ile nitatoka hii. Kumbe naye kutoka huku nikakuta mashida ingine.
Mm.
Na hiyo mashida mpaka wa leo inanifuata.
Wakati ulitoka huko na ukarudi Kenya, after umekaanga hivi, zile vitu ulikuwa unaona huko ama unafanya zilikuaffect kwa njia yoyote?
Hiyo kitu kuna wakati inanikutaga.
Mm.
Kuna kitu inanikutaga. Hiyo kitu inanisumbuaga.
Mhm.
Juu marashi nilikuwa napiga huyo maiti.
Mm.
Nimekaa sana kusikia hata mimi saa zingine hata nikioga nasikiaga hiyo marashi inanuka kwa mwili yangu. Yaani ni kama kitu, yani ni kama kitu inanifuataga saa zingine nasikiaga inanifuataga.
Mm. Mhm.
Hata nafikiriaga huku tu. Hata nikikaa hivi kuna siku nasikiaga yani niko huku. Hata saa zingine nikilala nasikia niko huku.
Unaota?
Naonaga niko huku.
Mhm. Sasa Kutoka huo wakati sasa ndio shinda ya hizo kisu ulidungwa ndio sasa zinaleta shida.
Hiyo vitu inanisumbuaga.
Mm.
Inanisumbuaga. Hata ni maombi. Juu mimi hata nikienda huku nilikuwa kwanza kitu kiliniuma sana ni kumaliza wiki na wiki ingine na sionyeshi kazi nafanya huku.
Mm. Mm.
Sionyeshi kazi ati kazi yako ni hii ilikuleta.
Mm.
Dakika ya mwisho nikuletewa ati ni maiti.
Mhm.
Na hiyo maiti sio ati uguse, iko pahali imejengewa, yani ni kitu yani hata huoni hata kama huyo mtu amekufa.
Mm.
Na wakati tunalala na yeye kuanzia hapa hapa hivi anafunikwa, huwezi ukamgusa macho tena ama umufunue umuangalie.
Mm. Oh. Mm. Mhm.
Ile kazi penye amefinywa pale, ile kitu imefinywa pale, hiyo ndio atakuwa akitingiza hapa kiuno.
Mm.
Alikuwa anatingiza kiuno peke yake,
Aya.
na hiyo kitu ni ngumu, ni kama chuma, ni kama chuma alikuwa amewekwa juu. Asubuhi mimi nasikia
Alikuwa anatingiza kiuno na mashini.
ni si ndio hiyo mashini hiyo. Sasa ilikuwa inaniumiza hiyo mashini, nilikuwa nasikia kichungu mpaka hiyo kitu mpaka nilikuwa natoka tu damu, kutoka damu, kutoka kuamuka hapo ni damu.
Oh. Mm. Mm.
Juu hiyo kitu ilikuwa tu ni mashini, na hiyo kitu anaitingiza, inatingizwa mpaka asubuhi.
Mm.
Na huyo ndugu yake naye amelala pande ile kwa hii kitanda kingine ya sahabu, ya sahabu. We,
Kila kitu huko ni dhahabu.
ni sahabu, ni sahabu iko huku, hata huoni kitu ingine.
Mm.
Naye huyu akifinywa pale mpaka yule atafinya tena asime hiyo kitu,
Ndio utatoka hapo.
ndio nimuamkie.
Haui.
Mi nilikuwa nimeumizwa kabisa kabisa.
Na uko na watoto? Uko na watoto?
Si ndio? Niko na watoto wawili, na isipokuwa nilikuwa nimeachia huyo anti wangu wa watoto wangu wawili,
Mm.
mi maisha yangu singizaa. Juu hiyo mashini ilikuwa inaniingia mpaka nasikia mpaka yani kuniharibu tu, kuniharibu, nimeharibika tu, hata isipokuwa ni madawa.
Pole. Unajua mtu akitoka mahali anaenda kutafuta kazi.
Hata saa zingine nakaaga tu, damu inaanza kutoka peke yake, lakini natumia dawa.
Mm.
Napewa dawa hospitali, naendaga kliniki kila mwezi.
Mm.
Juu niliharibika, niliharibika. Juu ile kitu, hiyo mtu ilikuwa kama chuma.
Mhm.
Na tena hiyo nilikuwa ni mashini, hiyo mashini akiifinya hivi mpaka asubuhi nalala hivyo.
Okay.
Na nisilale, nilale nikitingisa kiuno mpaka asubuhi.
Mm. Pole.
Hiyo chuma imenikula, ikanikula mwili, ikanikula mwili.
Mm.
Shida niko naye ya hii mwili.
Mm.
Mwili yangu iko na shida. Isipokuwa ni kuomba naombaga sana, na watu wamenisaidia sana. Juu hakuna siku hata nakosaga dawa, isipokuwa wakati kunanyesha, nikikunywa dawa sana nasikia baridi kwa mwili, nasikia baridi sana.
Mm. Mm.
Na saa zingine hizo dawa zinakosa ya kukosa ya kuosha hii matiti. Hii matiti alinidunga, akanidunga, alikuwa anataka kunitoa matiti moja.
Mm.
Lakini inakuwa nimefungwa, inakuwa imefungwa.
Lakini hizo vidonda ziko sawa.
Vidonda.
Mm.
Vidonda ziko, nikuonyeshe.
Ah, ah. Ndio ziko sawa, ulipimangwa wakasema ziko sawa, hazina infection.
Zinafinyagwa inatoka nini, uchawi, nini.
Oh, okay.
Inatokaga tu ile uchafu, uchafu inatoka, lazima hiyo uchafu itoke.
Mhm.
Juu hiyo nyama haijapona. Haiponagi, sijui kwa nini matiti. Naikaaga na uchungu, nakuwaga na uchungu mwingi sana.
Mm.
Hata nikikumbuka yenye maisha nimepitia hiyo.
Hata mimi nikisikia mtu ati anaenda kutafutiwa kazi na huku, mimi nitaweza kuambia afadhali wakule shida hii Kenya yetu. Juu mimi nilienda nikiwa mzima.
Mhm.
Sasa mwili yangu sio mwili.
Na sasa ukitaka kushikwa mkono unashikwa na njia gani? Kwa kusapotiwa. Ukitaka mtu mwenye angetaka kukusaidia anakusaidia kwa njia gani? Hospitali, nyumbani, kazi, juu maana pia afya ni mbaya, huwezi fanya kazi.
Mi afya yangu ni mbaya.
Mm.
Siwezi fanya kazi. Lakini unajua kazi inafanyagwa na mkono.
Eh.
Hii mkono iko na chuma, huyo ni mgongo. Lakini kazi ya kukaa ni yani ya kuuza kitu juu
Umekaa mahali kama kwa duka hivi, sio utafanya.
hiyo nitaweza fanya juu sio ngumu hivyo, na ni kukaa tu na kufanya.
Mhm. Si ni kama duka tu ya ile ya unga, sukari nini hiyo.
Hiyo nitaweza fanya.
Mm. We, pole mama.
Mimi nimepitia mashida mpaka nikauliza afadhali mama yangu angekuwa uhai.
Mm. Mm.
Juu naye huyo anti wangu alikufaga, sasa nikabaki hivyo tu.
Pia ule mwenye alibaki alikufa.
Alikufa.
Mm.
Na huyu mama mwenye kunipeleka huku akapotea.
Mm.
Alipotea na akapotea na pesa msara miaka 2 na hiyo kazi nilikuwa nafanya.
Ile nayo ni laana, saa ingine watu wanajitafutia juu. Unaenda kuteseka Saudi Arabia na mtu anakukulia tu pesa.
Lakini penye alifanya mzuri kuja kunichukua, akaenda kunitupa hospitali.
Mm. Mhm.
Hospitali ni watu walinichangia wakanitoa. Alinipeleka hospitali na kutoroka.
Okay.
Alitoroka.
Sasa mtu akitaka kukufikia anakufikia na namba gani?
Namba yake ya simu.
Kuna simu unatumia yenye ukipigiwa tu anytime unapatikana? Mhm. Unaweza isema namba yako?
Namba yangu.
Mm.
Hata nimeandika.
Unaijua namba yako?
Nimeandika pahali.
Oh, huijui kwa kichwa?
Sijui kwa kichwa.
Oh, sawa, utanipatia, nitaandika, nikitengeneza video nitaandika. Na kitu nataka nikuambie, kuna saa unaweza kaa hivi uangalie maisha yako, ni mtu tu ameharibu,
Huyo.
mtu tu amekaa hivi akakuwa hana utu, akakuharibia maisha. Maana kama si kwenda hiyo Saudi Arabia, ungekuwa tu na afya yako, unajitafutia, unatafutia watoto.
Na nilikuwa smart, nilikuwa msmart, nilikuwa najifanyia kazi.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi nzuri na sikukuwa na shida yoyote ya mwili.
Mm.
Hapana. Na mwenye alinipeleka huyo mama kwenda kunichukua Nairobi, kunipeleka hospitali, akanitupa hospitali na akatoroka.
Mm.
Hata pesa ya miaka 2 penye nimeuza hiyo maiti hata. Na penye nimeteseka mpaka mwili mpaka kupigwa.
Mm.
Lakini hata hiyo kitu isipokuwa ni maombi, hiyo kitu inakujaga inanisumbua sana usiku.
Mm. Eh,
Kwanza usiku inanisumbua sana.
okay. Kwa hivyo hata hivyo na shida za ugonjwa bado spiritually hauko sawa.
Inanisumbua. Pressure tena pressure ndio inanipanda sana.
Okay.
Dawa ya pressure natumiaga. Kwanza pressure ndio hii inakuwaga mbaya sana kwangu.
Sawa, Mungu ata
Nikifikiria penye nimetoka, penye yani hakuna siku, hiyo miaka 2 nilikaa huku, hakuna siku hata moja nimewahi kufurahia. Kufurahia hata juu hata nilikuwa nazishindwa sasa mimi ni kukula na kula hiyo wiki nilikaa huku mchana nalala nakula asubuhi, hai naamka tu hakuna kazi nafanya. Kazi yangu tu ilikuwa hii ya maiti mochari. Juu hiyo ni kama tu mochari juu huyu mtu
Sawa, Mungu atafungua njia, vitu zitakuwa sawa.
Na shida tena ni kulala na yeye, na hiyo mwili yake sio mwili ya binadamu, ni chuma chuma inaniingia inaniharibu mwili yangu yote.
Okay, Mungu atasaidia kila kitu and ubarikiwe sana juu umefika pia hapa, na Mungu atafungua njia tu venye nimekwambia, na hajamalizana na wewe.
Yeah.
Umesema namba ya simu ni gani?
07 58 86 660 18. 8
Hizo namba si mingi, hebu soma tena.
07 58 86 60 18.
Okay, sawa, shukrani sana na ubarikiwe.
Asante.